Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu atuendelee kutupa neema na rehema. Tumeweza kuona mwanzo wa wiki. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuhurumia, na katika yote hayo, haleluya, aliyotupitisha mpaka dakika hii. Tunaomba kuendelea, haleluya, kupeana moyo na mwongozo katika hii safari, hasa wale wazazi, wamama, vijana, mabinti. Haleluya. Hii ni wiki ya kwanza tunaanza ya mwezi wa 9. Ninazidi kuwasihi na kuwaomba wale ambao bado hujapata ratiba au msukumo au neema ya kusoma Biblia kila siku, tafadhali endelea kupambana, tumia mbinu mbalimbali, ukielewa kwamba adui shetani hataki usome neno. Hataki usome neno ili siku ya hukumu ukienda mbele za Mungu uwe mtu ambaye hutambuliki naye, huna uhusiano naye, aishie kusema hakujui, hakutambui. Na kama unasoma neno, usiridhike na unavyosoma neno, mpendwa wangu. Usiridhike. Hakuna aliyesoma neno la kutosha. Hivyo utaona kwenye kundi la kushiriki Biblia tuna wale ambao wana neema ya kufuata ile ratiba ambayo tulikuwa tunawapatia watu wiki kwa wiki. Kama huna hiyo neema, kuna njia nyingine tumekutengenezea. Ni hivi, kanisa tunaloabudu wana ratiba huwa wanatoa kila mwezi. Hivyo walishaanza nadhani mwezi wa 8 kitabu cha Ezekieli, alafu na Matendo ya Mitume. Ili kuenda kwa vizuri na kwa haraka, sasa hivi wanasoma kwa mfano Ezekieli 33, sawa? Kwa hiyo unaweza ukasikiliza Biblia kwa sauti, anzia Ezekieli 1 ufike 33, ili kuanzia sasa hivi kwenda mbele huo unaenda na ratiba. Sikiliza uirudie. Tunasikiliza vitu vingi visivyokuwa na maana kila siku. Sikiliza Biblia na Matendo ya Mitume hivyo hivyo, sikiliza 1 mpaka 14, tuende na ratiba. Na zaidi ya hapo, kwa wale wenye watoto, kila siku kwa tarehe soma na watoto wako Zaburi kufuatana na tarehe ya siku hiyo, na Mithali tarehe ya siku hiyo. Wape watoto wako nafasi, kila mmoja aongee. Kama una uwezo wa kuongea, wape nafasi ya kuongea. Umejifunza nini kwenye Zaburi hii ya leo? Kila mtu akwambie leo nimejifunza hiki na hiki na hiki. Mwanzoni utaona wanaigana igana, tulikuwa tunatunza watoto yatima. Unaona wengine wanawaiga wenzao, lakini kuna kitu kitawaingia kuwasaidia. Na hata wewe mwenyewe unakuwa unasoma Mithali, Zaburi, halafu unaongezea kufuata hii ratiba. Kumbuka nimesema usiridhike na kiwango unachosoma maandiko. Wengi wao mtakuwa ndio sasa hivi mnaanza. Wengi wao sasa hivi ndio mnaongeza. Ili malaika wako awe na cha kuandika. Kumbuka pia tujitahidi kusoma Biblia ya kitabu, kwa sababu kuna sisi wengine, sijui wengine huko, kuna sisi wengine Roho wa Mungu alinisemesha mimi binafsi. Mungu aandiki ninapo, malaika aandiki nimesikiliza hizi Biblia masikio. Anaandika nimesikiliza, nimesoma Biblia ya kitabu. Na hakuna asiye na mapambano, kwa sababu shughuli ni nyingi, muda unaitwa huku na kule. Sio wengi wana neema ya kukaa wasiwe na wamepewa neema au wameamrishwa na Mungu kwamba wakae wasifanye kazi ya kuajiriwa. Kila mtu anakuta na mahangaiko hapa na pale. Kuna wachache ambao wana muda mwingi. Kama una biashara ambayo unakaa kwenye duka lako unasubiria wateja, una muda mzuri wa kusoma Biblia. Unasoma huku unaomba, unasoma huku unaomba. Mama wa nyumbani, una kazi zako, uko kwenye kazi zako za kuajiriwa, moyoni mwako wewe ni unaomba, unafunga na kuomba unavyopewa neema. Kwa hiyo nilikuwa tu ninakusii na kukuomba, karibu kwenye kundi la kushiriki Biblia, masomo ya Biblia. Kundi letu halina maneno mengi, halina kelele nyingi. Mtumishi wa Mungu Elder Sims atashare kile anachopewa, huwa anashare salamu, anashare maandiko, anashare mafundisho mbalimbali. Wenye maswali wanaleta, wenye mafundisho, mahubiri mazuri ya utakatifu yanaleta, sio porojo, sio visa, sio vitu visivyoeleweka, sio shuhuda zisizoaminika. Huko ni kundi halina maneno mengi, halitakujazia memory hata. Na humo tunatumia kushare somo la video tunalotoa Na audio zake, zile audio na zile video. Mtumishi wa Mungu, mpendwa wangu, ndugu yangu, mama mwenzangu, kijana, binti wa Yesu, wewe sukumia wengine, sogezea wengine, share na wengine. Unaandikiwa thawabu katika wale ambao wamehubiri Injili. Kuhubiri Injili ni kwa njia nyingi, sio kwamba kila mtu asimame madhabahu. Sio wote wameitwa kusimama kwenye madhabahu, sio wote watakuwa na ma YouTube, lakini kila mtu ameitwa kumshuhudia Yesu. Enendeni ulimwenguni. Tumeambiwa kwenye maandiko hilo neno. Marko 16 kuanzia mstari wa 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Wewe umeitiwa kuambia watu wokovu, wakabatizwe, waishi utakatifu. Na unaona hapo 17, na ishara hizi zitafuata na hao waaminio. Kama wewe unaamini, haya yanatakiwa kukufuata. Kwa jina sema hivi, kwa jina langu watatoa pepo. Unatakiwa utoe pepo. Watasema kwa lugha mpya. Inatakiwa useme kwa lugha mpya. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Utategewa mitego, haitakupata. Ndiyo maana yake. Sio kama wale unaona makanisa ya uongo, kuna watu hawajapata neema ya Mungu. Kuna kanisa huku tuliona video moja, huyo mchungaji anashika nyoka makanisani. Anashika nyoka, anaruhusu, anacheza na nyoka makanisani. Ni walimng'ata, ni alilazwa hospitali. Ninaombea Mungu alimpa neema ya kutubu. Aliumwa. Ndicho maana unaambia watu wabatizwe, wajazwe Roho Mtakatifu. Usipojazwa Roho Mtakatifu, utatembea umwendo na Yesu, watu watakuangalia, watashangaa, huu wokovu ulio nao ni wokovu wa aina gani? Utashindwa kuchanganua maandiko vizuri. Na kama una watoto unalea, kama una ndugu zako, wadogo zako, dada zako, kaka zako, tutadaiwa nafsi zao tusipoambia kweli ya Injili. Na wapo wabishi, wapo waliofungwa fahamu zao, wapo tayari wako kwenye njia za adui, hawasikii, hawaelewi. Unatakiwa maneno ambayo Roho Mtakatifu akupatie uwaeleze vizuri. Ndicho maana usikubali, usibweteke, usijidanganye uko bize. Uko bize. Uko bize, huna muda na Yesu. Unajidanganya. Unajua siku utakayoitwa kutoka duniani. Unajua siku utakayoitwa kutoka duniani. Huijui. Usijidanganye, niko bize sijui na hiki na kile. Nakwambia sisi wote tuko bize. Sisi wote tuna vya kupambana navyo. Majukumu ya familia, majukumu ya uchumi, majukumu ya elimu. Wengine bado elimu tunatafuta, kazi tunafanya, na Mungu tunatafuta kumtumikia. Tunashauri bado watu, bado mambo tunayafanya, lakini muda na Yesu, muda na Yesu. Kila wakati nakuwa najichunguza, muda Mungu, muda huu sijaomba vya kutosha, sijakutafuta vya kutosha. Bwana unisamee, unisamee muda wa kuomba nipitua usingizi hapo. Unaenda unasonga mbele, unapambana kwa jina la Yesu. Leo nimekuja kukupa moyo hapa na kukuambia kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kupambana kujaa neno la Mungu. Unajua Biblia inatuambia neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi. Yaani wewe uendelee kulificha neno la Mungu ndani yako lisikutende dhambi. Naogopa Mungu ukiwa na mawazo ya kusema mimi nimeokoka miaka sijui mingapi mingapi. Mimi nafanyia Mungu hiki na kile na kile. Mimi sio mimi, halinihusu. Ni hao ambao hawasomi neno, ni hao ambao hawafungi, ni hao ambao hawaombei watu. We. Ngoja nikwambie, ogopa, ogopa, ogopa. Kwenye neno la Mungu limesema uogope ukidhania umesimama kumbe umeanguka. Kiburi, kiburi, ujeuri, kujivuna kwenye hii safari na Yesu. Ogopa, uwe na hiyo hali. Ogopa kabisa, ogopa, ogopa. Ogopa. Waraka wa pili wa Timotheo unatukumbusha kwa nini ni muhimu kusoma neno la Mungu sana, kujaa neno la Mungu ndani yetu. Inasema hivi kuanzia sura hiyo ya 3 mstari wa 16 na 17. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Tunaofundisha watoto wetu. Sisi wenyewe tunatakiwa tufundishwe mpaka siku tunaingia kaburini.
Usijiaminishe na miaka uliyokaa katika wokovu. Usijiaminishe na watu ambao umewashuhudia Yesu wameokoka. Usijiaminishe na lolote lile. Usijiaminishe na watu ambao unawaombea na majibu nayo, maombi unayoomba yanajibiwa. Usijiaminishe, endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Endelea kuwa na kiu na neno la Mungu, kumtafuta Mungu. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Watoto wetu tunawaleaje bila maandiko? Mpendwa wangu, tafuta mbinu, njia jinsi. Najua mnaofanya kazi maofisini, wengine mnarudi usiku. Tafuta mbinu, njia, kila nafasi unaoipata. Njia moja nimetoa ni hiyo. Toa homework ndani ya nyumbani kwako. Wakishafanya homework za shule, yani unajua muda, weka muda ambao ni agano na Mungu. Ikifika 2:30, saa 2 kamili, kila mtu anaacha anachofanya. Kama ni nini, kama ni mnachukua dakika kadhaa, nusu saa, dakika 15, mnaweza kuanzia nusu saa, ni muda wa ibada. Hivyo mnaanza, mnasifu, mnaomba, mnatubu kwanza. Mkisha tubu, mnaomba, mnatubu, mnafungua ibada. Mkimaliza mnamshukuru Mungu, mmefika salama nyumbani, mmemaliza hiyo siku, hakuna aliyegongwa na gari, hakuna aliyelazwa hospitali, hakuna ambaye amepata stroke, hakuna ambaye hayuko mochwari. Ukimaliza unaambia watoto wako leo ni tarehe fulani. Kwa mfano leo naongea na wewe ni Septemba 3. Wanasoma Mithali 3, wanasoma Zaburi 3, wanasoma na Mithali 3. Mpendo wangu mmoja, mpendo wangu ameniuliza swali, Mungu ambariki, ina maana anafuatilia hili neno nimeliongea kwenye somo lililopita, kwa sababu Roho wa Mungu siku kadhaa zilizopita chache, nadhani wiki iliyoisha kama sikosei, alikuwa ananiambia hebu waelekeze watu mbinu nyingine ya kusoma maandiko, watumie Mithali na Zaburi. Sasa mpendo wangu huyo alikuwa ananiuliza kwa sababu ilikuwa imefika tarehe 31 mwezi wa 8. Akasema sasa mama, Mithali zinaishia 31. Zaburi afadhali. Kwanza kauliza swali zuri, Zaburi nafanyaje? Leo tarehe 31 na tunaingia Septemba 1. Nikamwambia wewe soma Zaburi 32 na kuendelea kila siku hivyo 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 hivyo. Ukisahau, ukipitiwa, unabidi usome 2, unalipizia. Unasoma unarudia kwa siku hiyo, unasoma unarudia kwa siku hiyo. Ili nini? Neno lizame likae vizuri ndani yako. Halafu nikamwambia ikifika sasa tarehe 1 mwezi wa 9, vile tulianza kuanzia mwanzo wa mwezi wa 8 kwenye Mithali, unaanza tena 1. Unajikuta watoto wako na wewe mwenyewe mmekariri Mithali. Mle ndani kuna mambo mengi mazuri ya kufundisha mtu, ya kujenga mtu, ya kuonya mtu. Umeshaona hapa mfano mmoja. Neno la Mungu linafaa kufanya nini? Sasa ina maana watoto wetu utawafundisha kwa akili zako kweli? Havitastiki. Acha Roho Mtakatifu afanye nini? Atufundishe. Atufundishe jinsi ya kuenenda na Yesu, kuenenda na neno. Neno ndio litatujenga na kutuimarisha katika safari ya mbinguni. Tutahukumiwa kutumia neno, mpendwa wangu. Sio dhehebu tulilokuwa. Madhehebu ni mazuri, yanatusaidia kukaa na Yesu, lakini tutahukumiwa na neno. Neno la Mungu kwanza limejaa kiasi gani ndani yetu? Tulilitii vipi? Tutatii neno tusilolisoma? Tutatii neno tusilolijua? Tusidanganyike wapendwa. Pambana, pambana, pambania watoto wako walijue neno la Mungu. Kitabu cha Yoshua 1:8 kinatuambiaje? Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Kitabu chetu cha Torati ni Biblia, mpendwa wangu. Achana na maubishano yasiyokuwa na maana ya Injili. Kuna mabishano mengi sana hasa kwenye haya magrupu. Wewe kwenye grupu chukua kinachokufaa, kinachokusaidia, mengine achana nayo, weka pembeni. Wengi katika haya magrupu hawaendi mbinguni. Wengi katika haya magrupu hawamtaki Yesu, hawana shida na Yesu. Wewe fuatisha safari yako na Yesu. Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake nini kisiondoke kinywani mwako? Ina maana tukiseme kila wakati. Kama huna wa kumwambia, Mpendo wangu mzuri alinifundisha, watu kadhaa walifundisha tupende kusoma Biblia kwa sauti. Inafukuza mapepo yaliyozunguka kwenye mazingira. Unakuwa una declare, unakuwa unatengua mabaya yaliyoko kwenye hewa, kwenye anga. Kwa sababu maneno mabaya yakitamkiwa dhidi yako na watoto wako na watu wako, ndugu zako, dada zako, mtu asiposema kutengua, yanabaki hewani na mapepo yanatimiza ya kutimiza. Huamini, endelea na usomi wako. Mungu atakusaidia siku moja. Maneno, maneno, maneno. Ndio maana tuwe makini kina mama, vijana tunaopiga piga porojo na tunapiga piga mnaita story. Chunga kinachotoka mdomoni mwako. Chunga. Hata mimi ninayeongea na wewe, Mungu ananitengeneza. Kuna mengine yamenifikisha kwamba mengine unaona kabisa huyu mtu ameongea kitu sio sawa. Ameongea kitu kibaya. Ameongea kitu kisichokuwa na hekima. Ananiambia hicho ombea tu, usishirikishe mtu, hata mtu ambaye ninaomba naye. Kuna watu wachache sana ambao naomba nao. Na wao wako viwango na viwango. Sio kila mtu ninayeomba naye namshirikisha kila kitu. Naambiwa hiki ombea. Huyu mtu amesema hiki, amefanya hiki kibaya, sio kizuri, ombea. Kinywa kisiondoke neno la Mungu kwenye kinywa chetu, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Unajua hili neno la Mungu, hapa sioni lugha ya kubembelezwa. Hapa sioni lugha inayosema ni hiari ukijisikia labda sijaona mpendwa wangu. Sasa mama, mpendwa wangu, usikubali kumkosea Mungu. Usikubali kupotoshwa, usikubali kupoteza muda wako hapa duniani. Wengi wanapambania maisha, ni vizuri tujenge nyumba, nioe, nisome, nimalize, niongeze, nipate kipato, niongeze kipato, ni vyema. Kumbuka siku zote hili neno lishike moyoni mwako. Hakuna kitu tutaondoka nacho hapa duniani, hata nguo. Una bahati ukivalishwa mwili wako yani ni bahati. Mwingine ukibatisha kuzikufa ukazikwa, watakuvalisha nguo tu hiyo, watakuchagulia siku hiyo. Lakini nafsi haikufi. Nafsi haikufi. Nafsi itaishi milele. Itaishi milele wapi? Ni jinsi ambavyo ulipata neno la Mungu. Usiseme mimi sijawahi kuhubiriwa, baba yangu tulikuwa dini fulani fulani, hatukupewa maandiko. Hiyo sababu haina mshiko. Ni aidha mtu anachomeka au mtu anakuwa mbinguni. Na kule kwa kuchomeka ni moto, mateso yasiyonyamaza. Funza wanaokula watu kule hawafi, hawachoki, hamna likizo. Mapepo yanayotesa watu kulingana na dhambi zao hawachukui likizo, hakupi breki. Mtu akiwa analia ndio wao wanaongeza. Ulikuwa unashikwa na uzinzi, hizo sehemu zinazotumika kufanya hiyo dhambi ndio zitateswa. Ulikuwa na mdomo wa kulomaloma ovyo, kusema sema ovyo, huko ndio utakachoteswa zaidi. Mateso ya milele. Wacha tu tuongee sisi, tusinyamaze. Wacha tu tuongee. Tulikuwa tunacheka na mpendo wangu mmoja. Nasema kuna watu ambao wanatuona ni vichaa. Mambo tunavyofanya hivi ya Yesu, wanatuona ni vichaa. Hivi huyu mtu achoki? Huyu mtu hivi? Mbona huyu mtu wewe acha tu uonekane kichaa. Mpendwa wangu, umeambiwa tutafakari maneno yake mchana na usiku. Ina maana nini? Mawazo, nishasema neno kwamba kuna watu ambao hawaamini eti tutahukumiwa na mawazo. Sasa nikasema lile andiko linalosema ukimwangalia mwanamke ukawaza kuzini naye, umeshazini naye tayari. Sina maana unahukumiwa na mawazo. Ukimwangalia, ni neno linasema ukimwangalia, hajasema ukitenda naye zina. Tutahukumiwa na mawazo. Tafakari neno la Mungu zaidi. Achana na mambo ya maisha haya, vituko vya maisha hivi hatujaviona, viko vingi vinakuja, nakwambia mpendo wangu. Ikitokea tukio, ongea mara moja, suluhisha, mpe mtu taarifa, songa mbele. We muda wako mwingi, wewe mawazo yako, maneno yako, ongea mambo ya Yesu tu. Tafuta mbinu jinsi ya kuongea. Na huko mitandaoni kumejaa upuuzi mwingi. Angalia ni nani unamsikiliza anahubiri kwa kwenye Injili. Anafundisha utakatifu, anaelekezwa na Roho Mtakatifu, au anasema tu kusema tu. Nyimbo tunazosikiliza Hawa watu wanatunza utakatifu au wamejaa mapambo, wamejindinda kichwa mpaka miguu? Unajinajisi tu, achana nao. Achana nao. Nyimbo ina mabiti mazuri, achana nayo, nakwambia wewe. Achana nayo. Fata Yesu, shika Yesu anachokuelekeza. Inaendelea kusema hapo mstari wa 8, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Umesikia maneno mangapi? Yote. Sio baadhi, maneno yote. Maneno yote. Ndio maana narudia kusema, ndicho maana hatuwezi kuridhika na neno la Mungu. Eti nimesoma la kutosha. Oh, leo nimeshasoma sura zangu 2, sijui 3, sijui ngapi. Soma mpaka moyo wako ukiridhika. Utasikia moyo wako unaridhika. Unaacha. Mwambia Bwana Yesu, nimesoma mpaka hapo, ndio nilipoweza leo, nisaidie hili neno lisije likapotea ndani yangu nikaja kuhukumiwa kwamba nimesoma neno alafu silitimizi. Naomba nipe neema muda mwingine tena nisome. Tena naomba unipe neema niwe nina tafakari neno lako usiku na mchana. Kumbuka Mungu alisema yuko makini kutimiza neno lake, halitamrudia bure. Sasa wewe ukisali, ukiomba kutumia maandiko, Mungu atalitimiza. Hii safari kuna mambo mengi. Kama wewe ni mama mwenzangu umeumizwa moyo, ninakuomba, ninakusihi, mpendwa wangu, muombee Mungu akupe neema ya kusamehe, ya kusamehe na kuachia, kwa sababu hilo neno aliyekukwaza inawezekana amekukwaza kwa kutokujua, hana hekima ya Mungu, hajapata mafundisho ya Biblia. Inawezekana amepata mafundisho ya Biblia hajatenda kazi. Usikubali kwenda kuchomwa naye jehanamu. Kwa wewe kutokumsamehe, utajikuta unachomwa naye jehanamu. Acha uchungu, acha kulaumu watu, samehe, jisamehe na wewe mwenyewe. Makosa uliyofanya, makosa uliyomtendea Mungu, ulifanya mambo ya kijinga. Tuko wengi tulifanya vitu vya kijinga, hata tukikuhadisia hapa utaamini. Vya kijinga, vya kipepo, vya kuzimu. Hakuna mtu ambaye hajafanya dhambi. Viwango na viwango tu tunazidiana. Sasa mpendo wangu, jisamee. Kuna wakati Mungu atakukumbusha kukuonya usirudie kule ulikotoka. Kuna wakati hata Mungu atakuruhusu umshuhudie mtu ili umtoe na yeye kutoka hatua moja kwenda nyingine, asiingie makosa ulioingia. Lakini mpendo wangu wa amani, ninakuomba na kusihi, jisamee, songa mbele. Jisamee, achana na mambo ya kukuweka, kukuhukumu kusikoisha. Ujue huyo ni shetani. Shetani ndio mshitaki wa watakatifu. Usikubali, ulishasamehe, ulishaomba, ulishatubu. Kuna mavideo tumeshatoa ya jinsi ya kutubu. Tubu kufuata maandiko, tubu, rudia mara ngapi, rudia ukawa na amani, tubu vya kutosha. Kumbuka dhambi zako zote, ukimaliza songa mbele na Yesu. Ukimaliza hakikisha ujichafue. Ikitokea umechafuliwa, ukitokea umemkosea Mungu, umewaza vibaya, umesema vibaya, umemteta mtu, unakuta kuna marafiki wengine wa ndugu wengine ukiongea nao ni lazima tu utamteta mtu. Toba, tubu, rudi, rudi kwa Yesu. Hivyo mpendo wangu, nitaka kushirikisha tu kwamba karibu, usichoke, usiwe nyuma, usiwe ambao hawaandikiwe na malaika zao wanaorekodi kila kitu. Ufunuo wa Yohana kule unatuambia kuna siku vitabu vitafunguliwa siku ya mwisho. Katika vitabu vya wanaosoma Injili uwepo. Kitabu cha wenye kitabu cha uzima. Wewe uokoke leo eti usomi Biblia, uombi, ufungi, utunzi utakatifu. Mpendo wangu, wewe umefanya tu formality. Umefuata tu taratibu, umefuata tu mkumbo. Mbinguni hamna. Nikwambie ukweli, mbinguni sijui. Sijui, ni Mungu anayeamua. Ila nakwambia ukweli. Sala ya toba. Lakini uombi, ufungi, utunzi utakatifu, hujajazwa Roho Mtakatifu, hujabatizwa kwa jina la Yesu. Mpendwa wangu, na ubatizwe kwa jina la Yesu, msiogope. Siku hizi watumishi wa giza, shetani anaenda na viwango. Ameona wengi wanastuka kubatizwa na jina la Yesu. Amefanya manabii wa uongo siku hizi wanabatizwa na Yesu, wa Freemason. Kwa hiyo jua mchungaji anayekubatiza, unamjua? Unamjua?
Anahubiri utakatifu, anatunza utakatifu, huyo ndio akubatize. Usiogope kubatizwa, neno liko pale pale. Kubatizwa ni lazima. Kasome Matendo ya Mitume 2:38. Kubatizwa ni lazima. Hakuna shortcut. Siku ya mwisho tutaenda mbinguni kwa kufuata maandiko. Ndicho maana sitanyamaza kubembeleza watu. Nikipewa mbinu ya jinsi ya kusoma Biblia nitakuletea. Ukija kwenye ratiba, ulikuja ukaomba wiki ya kwanza ukurudi, mimi ujue na kuombea. Mungu akuhimize, uendelee kuficha ndani yako neno la Mungu ndani yako. Sio lazima ufuate ratiba tunayotoa. Wewe mradi soma kivyako, mradi soma jaa neno la Mungu. Ukiona usome kufuata mafundisho ambayo yanahubiriwa mtu, kuna wahubiri ambao wana neema, wanafundisha, wanatoa maandiko kadhaa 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 kadhaa. Fuatisha yale maandiko, andika notes. Hizi simu, hizi kompyuta kuna siku zitakujaga kuzima mba. Network hizi internet yatazima. Na ujue hamna ajua siku wala saa. Hata mimi hilo neno ninakumbushwa pia. Natumia sana kompyuta, natumia sana simu. Ninaambiwa madaftari yangu niyo nayajaza, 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 nayajaza. Hivyo mpendo wangu, nimekuja hapa nikupe neno, nikutie moyo, nikwambie karibu, karibu, tutakuunga kundi ukihitaji. Kama uhitaji hakuna neno, unahitaji masomo tutakupa, unahitaji ratiba tutakupa. Ila tumia mbinu hii nyingine ya kusoma neno la Mungu, ukajaze neno la Mungu ndani yako, usitende dhambi.